Nami naomba sasa tuende pamoja. Asubuhi ya leo ninaomba niseme na wewe kuhusu kazi za Roho Mtakatifu. Hebu sema kazi za Roho Mtakatifu. Kwanza naomba ufahamu ya kwamba Biblia inamfunua Roho Mtakatifu kama nafsi, a person ambaye anaongea, ambaye ana hisia, ambaye ana akili, mtu ambaye unaweza ukaongea naye. Lakini naomba ufahamu pia ya kwamba Roho Mtakatifu, hali tunasema ni nafsi ya tatu ya Mungu, lakini yeye Mungu kamili. Amina. Yeye ni Mungu 100%. Kwa nini tuna nafsi tatu? Ni kwa sababu Mungu amekuwa na anaendelea kutenda kazi akijifunua na kutenda kazi katika nafsi tatu tofauti. Katika Agano la Kale hawakumjua kama mwana, kama Yesu, lakini alijifunua kama Baba, kama Yehova. Tunapoanza kulisoma Agano Jipya katika Injili, Biblia inasema Mungu alifanyika mwili. Mungu alifanyika mwili. Na ndio maana tunasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivi akajithibitisha kama mwana Yesu Kristo. Lakini baada ya Yesu kufa na kufufuka na kupaa mbinguni, Biblia inasema aliwapa ahadi wanafunzi wake. Anasema ni heri mimi niende, kwa kuwa nisipoenda Roho, amen, Mtakatifu hatatumwa kwenu. Kwa hivyo tunaona kuanzia Matendo ya Mitume Mungu anakuwa katikati yetu kama Roho Mtakatifu, na ataendelea kuwa hivyo hata Yesu atalinyakua kanisa, na ataendelea kujifunua kama Roho Mtakatifu hata katika miaka 1000 ya utawala wa Yesu duniani. Amen. Na baada ya hapo hakutakuwa tena na nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa kuwa utendaji wa kila nafsi utakuwa umekamilika. Oh, haleluya. Baada ya utawala wa Yesu wa miaka 1000 duniani. Nami naomba sasa nikupeleke kwenye kazi za huyu Roho Mtakatifu. Lakini naomba utambue ya kwamba zipo kazi nyingi, tukiziorodhesha hatutaweza kuzimaliza. Lakini kazi zote hizi zimegawanyika katika makundi matatu. Sema makundi matatu. Na haya makundi matatu yanatokana na jinsi Roho Mtakatifu anavyojifunua kwetu, ama ambavyo anahusiana na sisi. Amen. Biblia inasema Roho Mtakatifu anaweza kuhusiana na sisi ama akajifunua kwetu kwa njia tatu. Kwa hivyo anza kuandika Roho Mtakatifu anavyotenda kazi. Jinsi ya kwanza ni Roho Mtakatifu kati yetu. Hebu sema Roho Mtakatifu kati yetu. Jinsi ya pili ni Roho Mtakatifu juu yetu. Hebu sema Roho Mtakatifu juu yetu. Na jinsi ya tatu ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Hebu sema Roho Mtakatifu ndani yetu. Kwa hivi Kazi zote za Roho Mtakatifu zinawekwa kwenye hayo makundi matatu. Kundi la kwanza, Roho Mtakatifu kati yetu. Kundi la pili, Roho Mtakatifu juu yetu. Kundi la tatu, Roho Mtakatifu ndani yetu. Haleluya. Naomba niongee kidogo kuhusu haya makundi ili unielewe, na kisha nitachukua kundi moja na kuanza kutamka kazi zake. Tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja. Biblia inasemaje katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 15 na wa 16? Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 15 na wa 16. Haleluya. Naomba wasomaji wa Biblia wasipoteze hata sekunde. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 15 na wa 16. Biblia inasema,
Nini? Biblia inasema,
ndiyo,
sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
mimi Yehova. Bado hujamaliza?
16. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele, yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima.
Haleluya.
Amen.
Masikio yangu, macho yangu, moyo wangu yatakuwepo. Ni Yehova anamwambia Sulemani baada ya Sulemani kumtengenezea ama kumjengea hekalu. Na katika mstari ule wa 14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Haleluya. Na kutubu dhambi zao na kutubu makosa yao, mimi Yehova nitasikia. Haleluya. Mstari wa 12 unaongelea ya kwamba Bwana anamwambia Sulemani, nyumba hii nimeichagua kwa nyumba ya dhabihu. Biblia inasema wakati Israeli wanatoka Misri kwenda Kanaani, Bwana alikuwa katikati yao, mchana kwa nguzo ya wingu, usiku kwa nguzo ya moto. Roho Mtakatifu katikati yetu. Haleluya. Haleluya. Luka sura ya 5 mstari wa 17. Ninasema na wewe kazi za Roho Mtakatifu, na kwamba Roho Mtakatifu anapotenda kazi, anatenda kazi akiwa kati yetu, anatenda kazi akiwa juu yetu, anatenda kazi akiwa ndani yetu. Na sasa ninataka kukueleza maandiko yanavyonena kuhusu Roho Mtakatifu kati yetu. Luka 5:17.
Neno la Mungu linasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu na wa Torati
Biblia inasema, ndio watu wasiotaka kusema Yesu Kristo ni Mungu walikuwepo.
walikuwa wameketi hapo.
Ndio.
Walitoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya.
Hebu sema, uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya.
Apate kuponya.
Nami nanena asubuhi ya leo, mchana huu wa leo, siku ya leo, jioni ya leo, siku ya leo, uweza wa Bwana upo apate kuponya, apate kuokoa, apate kuachilia, apate kukomboa. Asubuhi, mchana, jioni, usiku, uweza wa Bwana upo. Haleluya! Roho Mtakatifu kati yetu. Ndio maana unaweza ukiingia kwenye ibada ukasema leo haikuwa kawaida. Huyo ni Roho Mtakatifu katikati ya kusanyiko. Mgeukie jirani yako mwambie Roho Mtakatifu ana jambo leo hapa. Wangapi ninakwenda pamoja nao? Huyo ni Roho Mtakatifu kati yetu. Kwa Hivi kuna kazi anazifanya akiwa kati yetu. Amina. Lakini the second concept, dhana ya pili ambayo Roho Mtakatifu anatenda kazi zake ni wakati Biblia inasema Roho Mtakatifu juu yetu ama Roho Mtakatifu juu yangu. Haleluya. Imeandikwa katika Luka 4:18, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kwa hubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, kuwaweka huru waliositwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Haleluya. Roho wa Bwana juu yako, Roho wa Bwana juu yangu, kuna kitu ambacho anafanya. Amen. Na katika Luka sura ya 4:1 Biblia inasema, nasema na wewe dhana ya pili na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu hutenda kazi zake. Biblia inasema
Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi.
na Yesu ndiyo,
Na siku hiyo alikuwa hali kitu.
Amen, amen.
Amen.
Mstari wa kwanza ni hivi, tunaposema Roho wa Bwana yuko juu yangu ama yuko juu yako, tuna maana kuna kitu maalum ambacho Roho Mtakatifu anataka kukutumia wewe ili kitokee.
Amen.
Narudia tena, tunaposema Roho Mtakatifu yuko juu yako, tunaposema Roho Mtakatifu yu juu yangu, tuna maana ya kwamba Roho Mtakatifu anakuja kwa jinsi ya tofauti, kwa sababu kipo kitu anataka kukitumia kutenda. Kwa hivi kuna wakati unaweza kuona mtumishi wa Mungu, mwalimu, mchungaji, nabii ana nguvu isiyokuwa ya kawaida, kwa kuwa Roho Mtakatifu yuko juu yake afanye kitu fulani. Haleluya. Na kama tunavyoelewa, kabla ya Roho Mtakatifu hajaja, hajatumwa na Yesu, katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa tu juu ya mtu. Amina. Alikuwa juu ya mtu. Na akiwa juu ya mtu ni kwa kazi maalum. Na mimi huwa najua leo Roho yuko juu yangu. Unasimama kuhubiri, unajua yuko juu yangu. Kwa hivyo yeye anajua anataka kufanya nini. Na baada ya hapo hatakuwa juu yako, kwa sababu kile ambacho alitaka kutenda ili akutumie kimekwisha tendeka. Hesabu 11 mstari wa 25. Roho Mtakatifu juu yako, juu yangu. Kwa hivyo wale ambao wako kwenye Kuba, ikiwa umepewa nafasi ya kufundisha, ikiwa umepewa nafasi ya kuhubiri, unahubiri kanisani, unahubiri Injili, lazima sehemu ya maombi yako umwambie Bwana, umwambie Yesu, naomba Roho wako awe juu yangu. Amen. Naomba Roho wako Kristo awe juu yangu. Biblia inasema Hesabu 11:25.
Hesabu 11:25, Biblia inasema, ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye,
Ndiyo. Biblia inasema akanena na Musa,
akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa,
akatwaa sehemu ya Roho. Ilikuwa wapi? Juu ya nani? Ndiyo.
Akaitia juu ya wale wazee 70.
Juu ya nani?
Wazee 70.
Amen.
Amen.
Endelea.
Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri,
Wakatabiri,
lakini hawakufanya hivyo tena.
lakini hawakufanya hivyo tena. Hii ni jinsi ambavyo Roho Mtakatifu Anakuja akiwa na kusudi. Kwa hivi wale 70 ambao Musa wachagua wapate kumsaidia kulichunga kundi la Bwana, watu waliotoka utumwani Misri, Biblia inasema Mungu alichukua sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaiweka juu ya wale 70. Pokea sehemu ya roho iliyo juu yangu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Na neno linasema waliweza kutabiri kwa wakati roho yuko juu yao. Kama yuko juu yao hawawezi. Ni special assignment. Kuna kitu kinatendeka. Kwa hivi ukiona mhubiri, mwinjilisti, nabii anasema leo itakuwa 1, 2, 3, ujue ana hakika. Amen. Ama ameambiwa kwenye ndoto, ama ameona maono ya kwamba leo niko na wewe kwa jinsi ya tofauti. Kwa hivyo ataanza kutamka. Hatamki tu kwa imani. Wengi watatamka kwa kuwa wanajua Bwana ana kitu cha kufanya na amesema nao. Wangapi tunakwenda pamoja? Tumesema Roho Mtakatifu huwa anajifunua kwetu ama anahusiana nasi kwa njia ngapi? Ya kwanza, ya pili. Amen. Basi tunakwenda hii dhana ya tatu, jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anahusiana nasi, na nitaendelea sasa kusema kazi za Roho Mtakatifu ndani ya dhana hii ya kwanza. Amen.